Kuna vitu vinanichanganya. Emu wewe kama umewahi kufika China, naomba unisaidie hili. Tukifika pale airport migration unaowakuta ni migration wa kwao tu au wamechanganyikana na wakwetu? Maana kuna biashara nataka nianze kufanya, kwa hiyo inabidi niwe naenda China. Sasa mimi nisijifanye mjanja kwa kweli, kuna vitu vingine mimi sijui. Kuna mtu aliniambia kwamba ukifika China, Steve, pale kuna migration, lakini kuna migration anaijua Kiswahili kwa sababu Kiingereza mimi kwa kweli nisiwadanganye kwa kweli. Mimi kuna biashara nataka kufanya. Kilichonitisha sasa, juzi wadogo zangu hao walienda Boba na Pateni kufanya show. Bwana, si wamerudishwa. Wamerudishwa wadogo zangu. Nilikuwa nikajua kama siara. Wamerudishwa, nikaa najiuliza tatizo nini? Yaani kwamba muonekano kwamba vile walivyoweka Pateni kuweka bichi kichwani hizo kasababisha kwamba waambie kwamba rudini. Nashindwa kuelewa. Naombeni mnisaidie kitu kimoja. Kama wewe unafahamu, mimi nijue kabisa bwana nisiende au nikienda niende na mtu. Wadogo zangu wamerudi hawa China, unaambiwa akimwona Mchina Kariakoo watamani wamtie vibao. Yaani uende show hawajafanya, wamerudi waifanya kazi wa kwanza hawana Insta hao ndugu zangu wa Bongo tuwatagi. Taijua wenyewe wanazingua bwana hao. Wapeleke wadogo zetu wakafanye show. Madogo wanaacha kujichukulia sheria ile kufokoa mtaani, wanaamua waimbe mziki. Mziki wenyewe mnataka kuwabania. Haya bwana. Hawa China ila mdogo wangu Pateni. We kama lugha ulikuwa uelewi ungechukua simu ukaplay afande legezea. Wangejua hai ile ngoma imeenda China, hawezi kuwa hawajui mdogo wangu kuruhusu kaingie. Baba anasikia alikuwa nyuma tu anaangalia tu. Saidia baba. Meneja Kiingereza hajui, msanii Kiingereza. Wadogo zangu. Nyie kama mimi tu. Bilaza. Deki, tumeumia Watanzania wote babu. Next time tunaenda na wapumbavu wanabaki hawana Insta. Tungewapigia kelele mpaka wangekoma. Chini. DJ Baba. Mbaya hiyo. Pumbavu zao wajinga wataondoka.
Kazi yenyewe ndio kama hii. Nataka ung'oe hivi vijani hapa, sitaki uchafu, nataka vae safi hapa.
Ah, okay. Shukrani tajiri.
Lakini si unakumbuka tumekubaliana kulipa shilingi 2000.
Usijali tajiri, mbona bei kubwa sana hiyo?
Au pakubwa nikuongezee mtu mwingine?
Mbona hapa padogo be?
Ah, basi piga chap chap.
Asante.
Vipi kwani?
Ah, hamna shida.
Dogo, weka hapa panakuja sasa, maana ndani una joto kali.
Samahani tajiri. Samahani. Keki kutoka asante.
Tumeagiza goba.
Ah, okay. Nilijua tu nilivyokiona.
Okay, endelea na kazi basi.
Hapo hapo.
Leta kwanza maji kunao. Maji kunao ndani.
Mate anajaa.
Chap chap kidogo.
Kaka, naye kula kwanza ndio endelee na kazi. Alafu kweli ngoja nimuite.
Tajiri, niko hapa.
Nini muunganisha?
Dada, sijaunganisha dada.
Kwa nini hayakuwa makubaliano yetu?
Dada, nikiunganisha ningejua.
Naomba hela.
Yani umesikia? Nimesha tena sijamalizia. Twende ndani tukamalizie.
Kakangu, mimi siendi kumalizia kwa sababu umeunganisha juu kwa juu.
Subiri, subiri. Tena gani? Sijaunganisha hata kupiga nilipokuwa nataka.
Nipe hela yangu. Nipe hela yangu. Hebu njoo, njoo, njoo.
Sasa unaleta nje kwa nini jamani?
Nasema hivi, nipe hela yangu.
Na ndugu zangu habari,
Nipe hela yangu.
Ah, jamani, sawa. Ah, samahani ndugu yangu.
ndugu zangu habari, sawa.
Hapa sasa nje kufanya.
Ndugu zangu habari.
Hapo naleta kufanya.
Umezingua.
Ah, mimi ni
Sio makubaliano yetu.
Maandiko yanasema msamehe mtu mara 770, kwa sababu unapomsamehe mtu mara 770, mmenisikia vizuri?
Ah, mimi jamani. Ah, jamani. Ah, sina hizo hela, twende ndani tukamalizie. Twende tukamalizie kwanza ndani.
Maandiko yanasema msamehe mtu mara 770.
Twende. Twende.
Pindi pale unapomsamehe mtu mara 770, ni heri mtu yule anaopatanisha watu ambao wanagombana.
Sikiza, sikiza. Sikiza, nisikize kwanza, sikiza.
Ni heri mtu yule ambaye anapatanisha watu wanaogombana.
Sikiza.
Kwa
Njoo tugombanie ndani hapa, tunaweza tukapatana tukichanganya mtu.
DSTV, DSTV, or one other.
We simu yako inaita huku.
Achana wasumbufu hao bwana. Nani kwa nani nipigie?
DSTV.
Uwi. Samahani kwa usumbufu.
Njoo.
Eh?
Pokea simu hapa.
Abe?
Pokea simu hiyo.
Nataka nisikudisturb.
Pokea simu hapa.
Nisikudisturb.
Nimekwambia pokea simu hapa. Weka loud.
Eh.
Weka loud.
Halo.
Hello baby. Uwe.
Jamani, usielewa ndugu yangu nini eh? Nimekwambia ukitaka kulipia kifurushi cha DStv ili uangalie quarter final yote hii FIFA, mashindano ya FIFA, fanya hivi, lipia kifurushi cha bomba 27,500. Uelewi nini? Unataka bani kulipia? Eh? Unielewi ndugu yangu? Unielewi nini? Sasa unielewi nini? Toka hapa, mimi sina hela ya kulipia. Hebu ukome. Shangazi yangu.
Wewe. Simesikia baby hapa?
Mbona wewe una masikio basi? Kwani na masikio ya ndoto? Baby umesikia baby hapa? Mbona una masikio ya ndoto? Umesikia baby au ameniita Messi?